Mwingine anasema wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mwingine anasema asaila, je, mwanamke akigusana na mume wake au kushikana akiwa na udhu, mmojawapo akamshika mwenzake, atateguka udhu? As-sahih min hadhihi almas'ala lamsu almar'a, kumgusa mwanamke ni mamoja mwanamke wa kando, yani ajnabia, au katika maharim, au katika wanawake ambao ni wa karibu, sio wanawake wa kando. As-sahih min almas'ala, kauli ya sawasawa hasa ni kwamba kumgusa mwanamke hakuchangui udhu kabisa, sawaun ni mamoja amemshika huyo mwanamke kwa matamanio au bila ya matamanio, hakuchangui udhu. Naam, na hii ndiyo fatwa ya al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, kwani anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimgusa Aisha miguu yake, na aliyakuwa Mtume anaswali, wakati anasujudu anamgusa miguu yake ili Aisha aweze kuikunja na Mtume asujudu. Bali Mtume alayhi salam kana yuqabbilu nisaahu, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam anawabusu wake zake kabla ya kwenda kuswali. Na anasema Ibn Baz, na hakuna shaka kwamba busu linaambatana na tamaa na shahwa. Naam, lakini Mtume alayhi salam alikuwa akiwabusu wake zake na akiingia msikitini bila kutawadha. Kwa hivyo ikiwa umemgusa mumeo au mke wako kwa mkono au kwa kumgusa sehemu nyingine, hilo la kumgusa tu halichangui udhu. Naam.